Hii tunataka kusikiliza sauti ya wataalamu wanasemaje.
Sio kitu cha kufanyia mzaha. Tuwasikilize wataalamu kwa nguvu zote ili tujiepushe na kile ambacho kinaweza kuepuka.
Deaths, and I cannot be traumatized by that.
Siwezi kujihatarisha mimi kwa jambo kama hilo.
This is corruption.
Hii ni rushwa. Kwa wazi kabisa, hii ni rushwa.
Plain and simple, it's corruption.
Hatuwezi kuunga mkono udikteta wa kitabibu.
Enough with the medical tyranny. Live free or die has never meant more to me than it does now.
Kuishi huru au kufa hakujawahi kuwa na maana isipokuwa sasa. Lazima kuishi kwa uhuru, vinginevyo ni bora tufe.
We must live free or we will die.
Uhusiano wa chanjo ya COVID-19 na chapa ya 666. Kabla ya kuanza hapa, ningependa tuangalie kwanza, kuna sentensi moja aliyezungumza naibu waziri wa afya
Nashukuru kwamba mmeleta hilo swali ili tuwaweze kuwafundisha wenye akili ndogo na wale waliokufa kiroho. Moja, dini zote zinafundisha Mungu ndiye aliyeumba dunia. Na alivyoiumba dunia na akamuumba mwanadamu, alimwambia enenda ukatawale viumbe vyote. Enenda ukatawale viumbe vyote. Lakini Mungu akaleta science. Mungu akaleta science kama silaha ya kumfanya mwanadamu avitawale vitu vile vyote. Ninataka kuwauliza baadhi ya viongozi wangu wa dini wanaobeza strategy ya Tanzania kusema tumuombe Mungu. Nataka kuwauliza wote kwamba wewe baba yako amekupa jembe uende shambani ili uweze kuishi. Je, ni busara kuanza kuamini jembe kuliko baba yako? Lakini ya pili, nenda kwa wanasayansi wote duniani. Sayansi kubwa inatokana na uwezo mkubwa wa kiroho, thinking beyond the brain. Na ukienda kwenye ulimwengu wa sayansi, kuna mahusiano makubwa ya usafi wa kiroho na kiakili na kuwa na uwezo wa kuvumbua. Kwa hiyo kimsingi tunaposema kwamba twendeni tukaombe, sayansi inatupa tu fraction, inatupa tu desimali ya ukweli halisi ya uumbaji wa Mungu, haitupi ukweli. Tunapofika mahali sayansi imeshindwa, ili sayansi ipate tena mbinu ya kupita, sayansi hiyo inasaidiwa na watu wanaorudi kwa Mungu na kumuuliza Mungu, na Mungu anafungua akili za binadamu, akili za binadamu zinayaona kweli, wanazirudisha kwenye ulimwengu wa kibinadamu, wanatengeneza, wanakuja na sayansi. Pale sayansi inaposhindwa, ulimwengu wa sayansi unahitajika kumrudia Mungu. Wakati
ya kwamba science ni kipande kidogo, ni kipande kidogo katika elimu ya kiroho. Kwa kama science it is just a fraction, kama ni kipande kadogo, ni ukweli usiopingika ya kwamba science haiwezi kujibu maswali yote yanayohusu maisha ya mwanadamu duniani. Science haiwezi. Kwa kama tukirely kwenye science maswali yetu magumu tukaacha kuuliza elimu ya kiroho, tunaweza kupotea sana. Sasa najua tunaposema elimu ya kiroho, wengi akili zetu zinavutwa sasa kwenda kwa viongozi wa dini. Hiyo ndiyo shida. Nafikiri kama tumefuatiliana wote katika vipengele vilivyopita, tumeona Biblia haina kiongozi wa dini mwanadamu, haina. Bwana Yesu amesema wala msiitwe viongozi.
Kwa ukisikia kitendo cha mtu anasema yeye ni kiongozi wa dini, maanake ni ile roho ya mpinga Kristo ndiyo iko ndani yake inanena. Sasa huwezi kwenda kupata majibu ya Yesu ukaenda kwa mtu anayepingana na Yesu, hawezi kukupa jibu halali. Isaac Newton ni miongoni mwa wataalamu wa sayansi walioishi zama za giza, karne ya 16. Sheria na kanuni nyingi zinazoongoza wanaotengeneza ndege, zinazoongoza marubani, zinazoongoza wana mahesabu, msingi wao ni Isaac Newton. Kwa kama kungekuwa na wanasayansi wa kuheshimiwa sana leo duniani, kama kungekuwa na wanasayansi wa kuheshimiwa sana leo duniani, ninafikiri kwenye namba 3 Isaac Newton hawezi kukosekana. Yeye alikuwa ni miongoni mwa waumini wakubwa wa sayansi ile kubwa. Anasema hivi, no science are better attested than the religion of the Bible, unquote. Ya kwamba hakuna sayansi yenye uhakika zaidi kuliko dini ya Biblia. Utaona kwamba sentensi hii ya Isaac Newton karne ya 16, miaka mingi huko imeenda, karne nyingi zimeenda, na ambaye ndio msingi wa sayansi tulizo nazo leo, na sentensi aliyoitamka naibu waziri wa afya zinaendana vizuri kabisa.
Pili, sayansi kubwa inatokana na uwezo mkubwa wa kiroho.
Ndiyo sayansi iliyo juu kuliko sayansi hizi tulizo nazo leo. Kwa hiyo kama kuna wataalamu, kama tungepata kuwa na wataalamu duniani, wataalamu wa halisi ni mitume wa Yesu na manabii, sio hao ambao wanaweka vibao siku hizi kwamba kwa maombi na maombezi. Hatumaanishi, unajua dunia imeshachanganyikiwa sana. Tunataka Biblia ituambie majibu. Chanjo ina madhara gani?
Kwenye mitandao ya kijamii imezungumzwa kwamba chanjo ya COVID-19 ni chanjo inayokuja kwa ajili ya mpinga Kristo ambayo inatoka kwa nambari 666, yani 666. Mtanzania yote anayejua Biblia ama anajua maandiko matakatifu anapata mashaka akisikia kitu hii 666. Hii ni kitu gani? Mambo mengi yamezungumzwa hapo.
Haleluya. Nachotaka kusema ni kwamba makanisa yakikubali ama yakakubaliana na masharti ya 666 inayoitwa corona, yakakubaliana na sharti mojawapo huku mwanzoni.
Listen to the scientists.
Listen to the scientists.
Trust the scientists.
Tuko katikati ya mgawanyiko wa wanasayansi duniani leo. Na mgawanyiko tulio nao wa sayansi, wapo wale ambao wanasema chanjo ni salama, lakini wako ambao wanasema hapana, chanjo sio salama na isiwekwe lazima kwa watu, kwa sababu chanjo hiyo italeta madhara makubwa.
We are all from different political orientations, from different political parties, from different assumptions and backgrounds, from different races and creeds and colors.
Tumekusanyika hapa tukiwa watu wa uelewa mbalimbali wa kisiasa, vyama tofauti tofauti vya siasa na rangi na kabila mbalimbali. Tuko hapa Waislamu, Wayahudi kwa Wakristo.
They've got a Muslim, a Jew, and a Christian. You all know that Congress in the United States Senate must be in some real trouble.
Nafikiri baraza la Congress Washington atakuwa kwenye hali ngumu.
We stand before you today,
Tunasimama mbele yenu leo,
and we are not one doctor.
hatuko daktari mmoja,
We are 17,000 doctors.
tuko zaidi ya madaktari 17,000, zaidi ya madaktari wote NIH, wa CDC na FDA.
That's more than the NIH, more than the CDC, and more than the FDA.
Just the monument and the memorial, but the people. Thank you for coming out. If there is risk, there must be choice.
Kama kuna hatari ya kudhurika, lazima pia uwepo uhuru wa kuchagua.
This is the fundamental bedrock truth of modern bioethics.
Chanjo hizi za kinasaba haziko salama kabisa.
These genetic vaccines, they are not completely safe, and the full nature of the risks remain unknown.
Zitaleta madhara gani ndani ya mwili? Matokeo yake bado hayafahamiki. Ni wewe peke yako uliye na mamlaka juu ya mwili wako.
Have the autonomy over your body. You have the freedom to determine what happens to your body.
Unayo haki ya kuamua ni nini kiingie ndani ya mwili wako. Mwili wako ndiyo miliki yako halisi.
That is your sole possession. In many ways, it's the only thing you really have.
Kimsingi ndicho kitu pekee unachomiliki.
Kwa utagundua kwamba hata ile sauti inayosema tusikilize wataalamu, wako wataalamu makundi haya mawili, wanaopinga na wanao support. Wanasayansi wako makundi mawili, wanaopinga na wanaosapoti. Wanasiasa wako makundi mawili, wanaopinga na wanaosapoti. Ijapokuwa wanaopinga wengi tunaona wengine wamekufa, wameshalala mavumbi. Aliyekuwa rais wa Tanzania John Pombe Magufuli, rais wa Haiti na aliyekuwa rais mstaafu wa Burundi pamoja na rais wa Brazil. Hao ni wale waliojitokeza wazi kupinga mambo ya corona, lakini pia kupinga chanjo. Watatu miongoni mwa hao hawako duniani leo. Sasa sijui kwa sababu ni kwa sababu ya kuipinga au ni kitu gani, hawamekufa sasa. Kwa hiyo tumebaki na wanasiasa wengi ambao hawawezi kupinga. Labda na rais wa Brazil ndiye anaendelea mpaka sasa hivi. Mmoja amenusurika juzi kuuawa na risasi, kupigwa risasi hadharani. Lakini miongoni mwa waliolala pia mmoja aliuliwa nyumbani kwake. Sasa tuweze kujua kwamba vifo vyao vina uhusiano na corona au havina, hatuna ushahidi. Hatujui. Kwa utaona wanasiasa wamegawanyika, wanasayansi wamegawanyika, ambao wanaoita wataalamu wamegawanyika. Lakini raia pia wengi wamekuwa upande ambao ni wa kupinga ile chanjo.
Hofu ya kupokea chanjo hiyo ingali inashuhudiwa miongoni mwa baadhi ya Wakenya, watu kuogopa kuipokea kwa madai kwamba watapata madhara.
Oh, they are concerned that
Wako na mashaka kuwa wanaweza kupata madhara fulani yasiyojulikana kwa sababu.
Nikaona ndio nafasi pekee ya kusimama niwaone Wanategeta na niwasikie wanasemaje. Tunachanja tuchanji?
Huwezi kunipa chanjo na siwezi kuitumia hiyo chanjo kwa sababu kwanza mimi kama mimi siumwi corona na sijaiumwa corona. Nasikia tu kwamba kuna corona lakini sijai kuona. Sielewi.
Binafsi siko tayari kwa ajili mimi ninavyojua chanjo huwa inachukua muda mrefu sana ili kupatikana iwe ni chanjo. Let's say labda tuseme labda chanjo za watoto wanazopewa haikuchukua kipindi kifupi ili kufikia chanjo.
We're broadcasting live at the biggest medical freedom event I've ever been to in my life. Certainly the biggest one we've seen in the United States of America. Tens of thousands of people right now. We've got the monument behind us. We're walking to the Lincoln Memorial. It's incredible. This is a beautiful day in the United States of America. All right. Hey, hey, ho, ho. Vaccine mandates have to go. Hey, hey, ho, ho. Vaccine mandates have to go.
Look at this. This is it. It's happening, everybody. We're waking up.
Make a little noise if you love freedom.
We did it! Here we are, present and accounted for, super spreaders of truth.
It is beautiful to be with people today that are awake and not woke.
They really didn't expect all of this. Give yourselves another round of applause. Come on, come on, come on, come on.
This is a cool view.
We are all from different political orientations, from different political parties, from different assumptions and backgrounds, from different races and creeds and colors.
Tumekusanyika hapa tukiwa watu wa uelewa mbalimbali wa kisiasa, vyama tofauti tofauti vya siasa na rangi na kabila mbalimbali. Tuko hapa Waislamu, Wayahudi kwa Wakristo.
They've got a Muslim, a Jew, and a Christian. You all know that Congress in the United States Senate must be in some real trouble.
Nafikiri baraza la Congress Washington watakuwa kwenye hali ngumu.
We stand before you today,
Tunasimama mbele yenu leo,
and we are not one doctor.
hatuko daktari mmoja,
We are 17,000 doctors.
tuko zaidi ya madaktari 17,000, zaidi ya madaktari wa NIH, wa CDC na FDA.
That's more than the NIH, more than the CDC, and more than the FDA.
Just the monument and the memorial, but the people. Thank you for coming out.
Tatizo kubwa sana ambalo tuko nalo leo, kutegemea akili ndogo, tunadharau akili kubwa ambayo ni akili ya kiroho. Na hata wanasayansi ambao tunakimbilia kwao, listen to the scientist. Mataifa ya Afrika hakuna hata moja iliyotengeneza chanjo ya kwake. Chanjo zote zinatoka katika mataifa yaliyoendelea, Ulaya, Marekani na Uchina. Ndio watengenezaji wa chanjo leo duniani. Kwa nini? Kwa sababu ndio mataifa ambayo yana wanasayansi na wataalamu walioendelea kuliko mataifa mengine yote duniani. Na huo ndio ukweli. Sisi hapa tuna wanasayansi lakini ambao wanasubiri maamuzi ya wanasayansi walioko Marekani, maamuzi ya wanasayansi walioko Uingereza, maamuzi ya wanasayansi walioko Ujerumani, maamuzi ya wanasayansi walioko China. Hata kamati wale wataalamu waliopewa kwenda kuangalia, ukiwasikiliza vizuri utagundua kwamba sayansi yao haikutumika, ila wamelifaa sayansi ya WHO. That's the reality.
Kuhusu chanjo dhidi ya COVID-19, A. Kamati inashauri serikali kwa kutumia vyombo vyake iendelee na hatua kuelekea kuruhusu matumizi huru ya chanjo dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 kwa kutumia chanjo zilizoorodheshwa na Shirika la Afya Duniani, kwa kutumia chanjo zilizoorodheshwa na Shirika la Afya Duniani, kwa kutumia chanjo zilizoorodheshwa na Shirika la Afya Duniani.
Sasa basi, WHO wale wale ambao wamethibitisha kwamba chanjo hii ni salama, wanatuambia hivi: walipofanya utafiti katika saratani ya matiti na saratani ya tezi dume, mataifa yanayoongoza wametaja kuna England ambayo pamoja na Wales inashika namba moja. Hii ni United Kingdom, Uingereza. Lakini kuna Denmark, kuna Scotland, kuna Ireland. Na pia kuna North Ireland, kuna Ubelgiji, kuna New Zealand, kuna Switzerland, kuna Canada, kuna Ujerumani. Hayo ni pamoja na United States of America. Orodha hii yote hakuna hata taifa la Afrika lililoingia katika hii orodha iliyoko hapa. Kwa hiyo kumbe sisi bado sana, yaani saratani yetu iko, yani bado tuko kwa kiwango kidogo kufikia mataifa yenye sayansi. Lakini pia katika utafiti ulioongoza kwa matatizo ya tezi dume, taifa namba moja linaloongoza ni Switzerland, ni Norway, ni Ireland, ni Sweden, Uruguay, Denmark, Netherlands, Ubelgiji, Ujerumani, Australia. Yote hayo yote yaliyoorodheshwa hapa ni mataifa yale tajiri duniani, ni mataifa yenye teknolojia kubwa na yenye wanasayansi wengi.
Sasa swali letu, kama sayansi hii ingekuwa inasaidia, ingeshasaidia kuondoa matatizo haya. Sayansi ambayo ingetusaidia na iliyosaidia mataifa mengi, mfano uliosimama mbele wa taifa uliosimama mbele ni wale ambao walikubali kwenda kwenye sayansi ile kubwa, yani elimu ile kubwa, wakaondoka kwenye akili ndogo wakaenda kwenye ile akili kubwa ambayo ni akili ya kiroho. Wakasema jamani, tumtumaini Mungu. Wakafunga na kuomba, na kwa kweli Mungu akajibu haraka sana. Tulishuhudia, tumefanya mikutano, tumezunguka huku na huku nchi nzima. Kwenye usafiri wa Tanzania tuna baranda sana kwenye vyombo vyetu vya usafiri, lakini yani kwa kweli ukisikiliza, ila radio ndio zina corona na radio ndio zina vifo vya watu wenye corona. Ila ukiangalia kijijini kwako aliyekufa kwa corona hayupo, mtaani kwenu aliyekufa kwa corona leo hiyo wamemzika kwa corona yani hayupo. Unauliza na mwenzako, unampigia simu, alo, hebu niambie huko wewe vipi huko? Sisi kwa kweli hatujapata yote aliyekufa kwa corona. Unauliza mfanyakazi mwenzako mnayefanya naye kazi, bwana, labda kuna ndugu yako amekufa kwa corona, hakuna. Kuna rafiki amekufa kwa corona, hakuna. Kuna labda kwenye ukoo wenu, hakuna. Ila vyombo vya habari kila siku wanakufa maelfu, wanaathirika na corona. Maana yule bwana alipoamua, sasa hebu tupeleke na vipimo hivi wapime sasa. Peleka kwale, peleka papai, peleka fenesi, peleka mbuzi.
Katika kipindi nilichopata ugumu ni hicho. Nikasema goja nimuombe Mungu wangu atanielekeza lipi la kufanya kwa ajili ya Watanzania hawa. Nikaona goja nitumie hii knowledge walionipa wao. Nikaanza kupima vifaa mbalimbali. Nikapima papai, nikalikuta nalo lina corona. Nikampima kware, nikamkuta naye ana corona. Nikasema huu ni mchezo mchafu wa kuliangamiza taifa na dunia, ni mchezo wa shetani.
Mimi nafikiria hata ungepeleka ukuta, huenda kile kipimo kingeleta kwamba ule ukuta una corona. Kwa utagundua kwamba vyombo vya habari viliumwa corona zaidi kuliko wanadamu wenyewe. Kwa tunapaswa kwenda taratibu kwenye ile jambo, ikiwa kinachosemwa kinaonekana yani ni kwa ukubwa sana, lakini katika hali halisi ya maisha hakionekani katika ukubwa huu. Lazima kujiuliza maswali. Hata wale ambao tulifanikiwa kuidhibiti corona, tukaidhibiti corona ikatulia, wale tuliofanikiwa tunalazimishwa tu kuchukua ile chanjo. Jamani, sisi tumeshafanikiwa, miili yetu imeshajenga herd immunity, lakini tumeona sisi tunalazimika kuchukua. Yaani hata kama umwi, hata kama ulipatwa na corona ikakupata ukapona, yani unalazimishwa kama rais wa Brazil. Sasa mwili si umeshaweza sasa kupambana, sasa umeshinda. Hivyo ukiwa na timu ukaingia uwanjani ukacheza ukachukua kombe, au wachezaji utawafuta au unaendelea nao? Sasa kama wachezaji wa umu wamecheza na corona ikaingia, wakacheza nayo wakachukua kombe, corona ikashindwa, yaani unaweza kuwafukuza hao ukaingiza wengine. Ha? Na wengine wanaoletwa, hiyo chanjo inayoletwa unaambiwa WHO wanasema kabisa chanjo haina uwezo kamili wa kukukinga. Hao ni WHO. Tunukuu tena. Kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na chuo kikuu cha
Johns Hopkins Medicine, one of the largest medical education institutions in the country, where we educate approximately 500 medical students, 1,500 residents and clinical fellows, and 900 graduate students each year with the highest quality training and foster an environment and over 100 faculty program directors, as well as a robust institution.
John Hopkins mwaka 2018 walifanya utafiti.
Lakini walikuta kwamba tiba za hospitali, yani madawa yale hospitali, yanashika namba 3 kusababisha vifo vya watu katika nchi ya Marekani. Kwa utagundua kwamba kuna makosa makubwa yanayofanyika, lakini si makosa tu, pia kuna sumu nyingi katika dawa hizi tunazotumia za hospitali. Kwa ushauri wa daktari yoyote mwenye ufahamu mkubwa wa afya, angemshauri mgonjwa wake kwanza kujaribu tiba za asili kuliko kukimbilia katika tiba za kisasa kama suluhu ya matatizo yake ya kiafya. Huo ndio kweli. Lakini leo inaonekana kana kwamba tiba za asili ni kitu cha ziada na ambacho sio muhimu sana, jambo ambalo linaweza kuleta hatari kubwa, na hata hivyo limeshaleta hatari kubwa duniani mpaka hapo tulipo sasa hivi, kwa sababu tiba hizi za kisasa na tiba za asili ni kama usiku na mchana. Mmoja ni mkubwa lakini mwingine ni mdogo, na haviwezi kukutana kwa sababu jinsi ambavyo tiba asili inaposhughulika na mwili kuurejesha kwenye afya ni tofauti kabisa. Kwa mfano, jinsi tiba za kisasa zinashughulika na homa ni tofauti na tiba asili inavyoshughulika na homa, na jinsi tiba ya asili inavyoshughulika na kisukari ni tofauti na tiba ya kisasa inavyoshughulika na kisukari. Na sasa tuna chanjo ya korona, ambayo inaaminika sasa ndiyo mwarobaini unaoweza kutatua tatizo inayoonekana kwamba ni korona duniani. Lakini pia tumeona katika swala hili la korona ya kwamba tiba asili inaondolewa katika mahala pake, ya kwamba haina uhusika na iweze kusaidia wakazi wa dunia kupambana na korona, na mahala pake imeinuliwa na kutawazwa tiba ya kisasa. Hata yule ambaye amejitibia korona kwa tiba asili na akawatibu na wengine kwa tiba asili, analazimika tu apokee chanjo. Hapo lazima kuwe na tatizo sana. Isaac Newton yeye anasema sayansi kubwa ni dini ya Biblia. Kwa hiyo tuko hapa rafiki yangu, hatupotezi muda, tuko kwenye sayansi kubwa ambayo hii itatuambia kama chanjo hiyo kwetu ni kitu chema au sio chema, kwa sababu tiba asili inatoka kwa Mungu, lakini tiba hizi za kisasa ni ubunifu wa wanadamu, na pengine tutaona kwamba zinatoka mbali sana zaidi hapo kwa wanadamu. Ili kulifahamu hili, ninaomba tunukuu. Tunapoingia kwenye mambo magumu kama haya, sasa inabidi tunukuu. How Rockefeller founded Big Pharma and waged war on natural cures. Vita hii ya tiba za asili na tiba za kisasa ilikoanzia ni kwa bwana mmoja anaitwa David Rockefeller. Anasema mwandishi anasema, people these days look at you like a weird if you talk about the healing properties of plants or any other holistic practices. Kwamba leo watu watakutazama kama mwenda wazimu kama utaongelea juu ya uwezo wa kutibu ulio ndani ya mimea ama katika tiba zingine za asili. Watu leo ukiongelea yani uwezo wa tiba za mimea kwenye kutibu magonjwa na tiba zingine za asili ukaongelea ukaziinua juu, leo watu wanaweza kutazama kama mtu uliyerukwa na akili sana. Tatizo hili limetoka wapi? Mwandishi anasema much like anything else, politics and money have been used to wrap people's minds and encourage them to embrace what is bad for them. Kwamba kama ilivyo kwa mambo mengine yote, siasa na pesa Vimekuwa vikitumika kuwafunga watu akili zao na kuwahamasisha kukumbatia kile ambacho si kizuri kwao. Siasa na pesa. Nafikiri ninaposema siasa na pesa, maana yake ni serikali pamoja na pesa. Na ni akina nani wale walio na pesa duniani, wanaomiliki pesa? Wale wanaomiliki benki ya dunia, wale wanaomiliki makampuni makubwa, multilateral corporations zilizo duniani leo, wale ambao wana uwezo wa kutoa mikopo kwa wengine, lakini wao hawawezi kupokea mkopo kutoka kwa mtu yoyote. Sio serikali ya Marekani, na wala sio serikali ya Uingereza, na wala sio serikali ya China, kwa kuwa hao wote wanakopa, ila World Bank huwezi ukawasikia wamekopa. Hao na makampuni mengine yaliyokuwapo huwezi kusikia wamekopa, huwezi kuwasikia wanakopa. Hao wanaomiliki pesa duniani, wenye uwezo wa kuchapisha pesa, ndio pia wanaomiliki siasa kwa kutumia pesa. Na tumeona kwamba siasa yote ya dunia, pesa imekuwa ikitumika sana katika kuwafunga watu akili zao na kuhamasisha watu wakumbatie kile ambacho ni kibaya kwao. Mwandishi anasema it all began with John D. Rockefeller, born in 1839 up to 1937, who was an oil magnate, a robber baron, America's first billionaire and a natural born monopolist. Kwamba kazi hii ya kuwafunga watu kwa siasa pamoja na pesa ili wakumbatie kile ambacho ni kibaya kwao, shughuli hii ya kutawaza tiba za kisasa kwenda juu ya tiba za asili, wajenzi wa mchezo huu ni kina Rockefeller, raia wa Marekani na bilionea wa kwanza wa Marekani, wakiwa ni beberu wa kuzaliwa. By the turn on the 20th century, he controlled 90% of all oil refineries in the US through his oil company, Standard Oil, which was later on broken up to become Chevron, Exxon, Mobil, etc. Ndiye aliyekuwa anamiliki na mpaka sasa ndio wamilikaji ya makampuni ya mafuta duniani. Plan for medical industry, mpango wa kuwa na viwanda vya madawa ambavyo vinatutengenezea dawa leo. Mpango huu waliotengeneza na kina Rockefeller. Kabla hawajatengeneza, mwandishi anasema natural or herb medicines were very popular in America at that time. Almost half of the doctors and the medical colleges in the US were practicing holistic medicine using knowledge from Europe and Native Americans. Ya kwamba tiba asili zilikuwa ndizo tiba maarufu Marekani kwa wakati huo. Takriban nusu ya madaktari pamoja na vyuo nchini Marekani vilikuwa vikishughulika na tiba asili, vikitumia maarifa kutoka Ulaya na kwa wazawa wale wenyeji wa Marekani. Unajua taifa la Marekani limeundwa na watu kutoka Ulaya. Kwa walitoka Ulaya na elimu ya tiba asili, wakaenda Marekani wakawa wanatumia elimu hiyo ya tiba asili waliotoka nayo Ulaya na ile walioikuta kwa wenyeji wa Marekani, Wahindi wekundu wale. Hiyo ndio ilikuwa katika vyuo vya udaktari, ndio ilikuwa elimu ya tiba asili, mimea na mizizi na tiba zingine za asili ndio ilikuwa inachukua nafasi. Mitaala ilikuwa inafundisha watu tiba asili. Rockefeller, the monopolist, beberu wa kuzaliwa, had to figure out a way to get rid of this biggest competition. Rockefeller alifinyanga mpango namna ya kuondoa washindani wake ambao ni tiba asili. Yeye alikuwa ameanzisha mpango wa kushindana tiba asili na akasuka mbinu namna gani anaweza kupambana na tiba asili na kuiondoa katika ushindani. Anasema mwandishi, so he used the classic strategy of problem reaction solution. That is, create a problem and scare people and then offer a pre-planned solution. Similar to terrorism, scare followed by the Patriot Act.
Mbinu waliotumia ni ile ya kutengeneza tatizo, ni kuwajengea watu hofu, kupanda hofu kwenye mioyo ya watu kwa kupitia ile tatizo. Then ukishamaliza unaleta suluhu ambayo inakuwa imeandaliwa mapema, solution ambayo tayari inakuwa imeandaliwa mapema kabla ya tatizo. Tatizo linaandaliwa na wanaandaa suluhu kwamba baada ya tatizo hili watu wakishachoka na ile tatizo likawa sukasuka sana, sasa tutawapa suluhu ni hii.
Cyclical.
To change everything, we need everyone.
Kubadili kila kitu unahitaji kila mtu, na ili kila mtu ahusike ni kutumia Ordo Ab Chao.
Coming to this June.
Tengeneza janga la kidunia litakalomhusu kila mtu, na watakaojifanya hawaelewi wataelewesha kwa nguvu.
Now let's cross over to Mombasa at the Likoni Ferry crossing. It was rather a nasty situation in the afternoon after police and commuters clashed again.
Watu wamepigwa zaidi, wanaume wamelazwa chini tangu sasa, watu wameumia hapa wengi, watu wameumia. Afadhali korona ituue kuliko hii.
Mwandishi anaandika hapo ikiwa bado wala ulimwengu haufikirii kwamba kutakuwa na korona baadaye. Na utaona kwamba kinachoendelea kwenye korona ni kutumia hofu ndio inayoendelea. Kwa kuna uwezekano mkubwa hata korona ikawa ni planned pandemic. Tunaweza kuwa tunashughulika na korona, lakini tunashughulika na janga ambalo watu wamekaa mahala na kupanga ya kwamba dunia ikutane na kitu kama korona. Na kama wamepanga, tunaweza kuwa tunashughulika na chanjo kama suluhu, lakini ni mpango wa watu. Sasa unajua njia inayotumika ni ile ile politics and money, siasa na pesa. Na utaona kama huu ni ukweli, unaweza kuthibitishwa kwenye wakati huu. Wanasiasa ndio wamesimama mbele sana kusukuma watu kupata chanjo, na hata ndio wamekuwa wakitoa mifano za kwamba wao wamechanja na watu wengine nao wachanje, yani serikali.
Benjamin Netanyahu, the Prime Minister of Israel, getting the shot. Reuven Rivlin, the President of Israel, also being vaccinated. Tawfiq Al-Rabiah, the Health Minister of Saudi Arabia, Mike Pence, the Vice President of the United States, some of the world's most powerful individuals getting the jab on camera. They are trying to boost shaky public confidence on the safety of vaccines in their respective countries.
Na kuna siasa nyingi sana katika swala hili la corona, kwa sababu hata vyombo vya habari, ile magnitude ambayo vyombo vya habari vimekuwa vikiitumia haiendani na ukubwa wa tatizo lenyewe jinsi lilivyo, haiendani. Wakati ule, wakati corona inaingia Tanzania, kuna chombo kimoja cha habari walikuwa wanaongoza kila siku kutaja habari za corona na kuzua hofu, lakini Mheshimiwa Rais alivyokemea vyombo vya habari, kile chombo kikaacha na hofu mioyoni mwa watu ikapungua. Kwa wanatumia vyombo vya habari kupanda hofu mioyoni mwa watu, ili hofu inapoingia watu watatanike, wawe tayari akili zao kupokea ile suluhu walioiandaa wao. Huu unaweza kuwa ndio ukweli. Anaendelea akasema, baada ya kuwa Rockefeller ametengeneza mpango huo, he went on his buddy Andrew Carnegie, another plutocrat who made his money from monopolizing the steel industry, who devised a scheme. From the prestigious Carnegie Foundation, they sent a man named Abraham Flexner to travel around the country and report on the status of medical colleges and hospitals around the country. This led to the Flexner Report, which gave birth to the modern medicine as we know it today. Baada ya mpango huo wa namna walivyoandaa jinsi gani watapambana na tiba asili, kuiondoa barabarani tiba asili, Bwana Rockefeller alikwenda kwa rafiki yake Andrew Carnegie. Walivyoongea naye wakapanga mpango, wakaandaa tume iliyomtuma Bwana Abraham Flexner. Ilipozunguka ilikuja na ripoti ambayo ilileta msingi wa kile kinachoitwa leo modern medicine ama tiba za kisasa.
Kwa hiyo tiba tulizo nazo leo, vyuo tulivyo navyo leo viko chini ya David Rockefeller. Akili ya David Rockefeller ndio inaongoza mfumo wa tiba tulio nao wa kisasa, viko chini ya kina David Rockefeller. Huo ndio ukweli, na nafikiri hakuna ukweli mwingine zaidi ya huo. Needless to say, the report talked about the need for revamping and centralizing our medical institutions. Based on this report, more than half of all medical colleges were soon closed. Ripoti hii ilipoletwa, hii ya Flexner, iliweka uhitaji wa kuwa na vyuo ambavyo viko chini ya udhibiti. Na baada tu ya kuanzisha vyuo hivyo, zaidi ya nusu ya vyuo vya tiba vilifungwa nchini Marekani, zaidi ya nusu ya vyuo vya tiba baada tu ya sheria kuanzisha. Sijui kama sasa hivi kuna vyuo vya tiba asili, na kama kipo chuo cha tiba asili lazima kiwe kiendeshwe chini ya sheria za hao mabwana ambazo leo haziko Marekani tu, ziko kila mahali, kama vile ambavyo msaada wa watu wa Marekani umeenea kila mahali. Ukisikia msaada wa watu wa Marekani, kwa msaada wa watu wa Marekani ni kina David Rockefeller. Homeopath and natural medicine were mocked and demonized, and doctors were even jailed. Njia za asili za tiba zilidharauliwa na kukejeliwa na kuonekana kwamba ni za kishetani, na madaktari wengi walifungwa, wale wa tiba asili. Na baada ya hapo tiba za kisasa zikaota mabawa, zikapaa na kuenea kote duniani kama tunavyoona hivi leo. Leo mtu akitibiwa kwa tiba asili, kwa daktari wa tiba asili akafa, unalaumiwa kwa nini kumpeleka hospitali. Ila mtu akifia hospitali hulaumiwi kwa nini alifia hospitali. Yaani ni kwamba hospitali leo zina kibali pale, hospitali kuna kibali cha mtu kufia pale, ila hakuna kibali cha mtu kufia kwa daktari wa tiba asili. Huo ni ugonjwa ulioko duniani leo. Haya, in a very short time medical colleges were all streamlined and homogenized. Vyuo vya madaktari kwa muda huo mfupi vilifungwa katika sheria moja na vikafanywa vyote kuwa sawa. All the students were learning the same thing. Madaktari wote walikuwa wakisoma kitu kimoja. Kinachosomwa Marekani ndio kinasomwa Uingereza, ndio kinasomwa China, ndio kinasomwa Australia. And the medicine was all about using patented drugs. Yaani jambo linaloitwa tiba likabaki sasa. Tiba ili uonekane umetibiwa ni kutumia zile dawa ambazo zilikuwa zimeruhusiwa na hiyo sheria. Scientists received huge grants. Wanasayansi walipokea misaada mikubwa to study how plants cured diseases, ili wasome na kujifunza namna gani mimea ilivyokuwa inatibu magonjwa. But their goals, malengo yao was to first identify which chemicals in the plants were effective and then recreate similar chemical but not identical in the lab that could be patented. Hawa waliobaki wakakubaliana kina Rockefeller walipewa misaada mikubwa ya kifedha na wakajifunza katika maabara kutambua ni kemikali zipi zilizokuwa zinatibu katika hiyo mimea. Baada ya kuzijua hizo kemikali, wakaenda kwenye maabara wakatengeneza mfano wake, mfano wa zile kemikali ambazo zilifanana lakini hazikuwa sawa sawa na zile za mimea. Na hizo kemikali zilizotengenezwa sasa ambazo sio za asili, zilizofanana tu na mimea, sasa ndo zilipewa vibali ya kwamba zitibu magonjwa. Kwa hiyo Msingi wa tiba asili na dawa zinazotumia leo uko hapo. A pill for an ill became the mantra for modern medicine, ya kwamba kidonge chenye kusababisha madhara ilionekana ndiyo wimbo wa maarufu katika tiba za kisasa. And you thought Koch brothers were evil. So now we are 100 years later churning out doctors who know nothing about the benefits of nutrition or herbs or any holistic practices. Tangu mpango huu umefanyika ni miaka 100 sasa, tukiwa sasa tuna madaktari ambao hawajui chochote kuhusiana na suala la faida ya lishe au faida ya mimea ama faida ya tiba asili.
Hospitali ya Taifa Muhimbili hii leo imezindua mashine ya kisasa ya kujifukiza ambayo inaitwa Cubic Bupiji Sauna, inayoenda sambamba na matumizi ya dawa za asili kwa lengo la kupambana na matatizo ya upumuaji ikiwemo COVID-19.
Ni kwamba kuhusu lile linyungu pale pale Muhimbili, kuhusu lile linyungu pale pale Muhimbili, kuhusu lile linyungu pale pale Muhimbili, lakini I'm serious about it. I think it's high time wanasayansi to stick kwenye vitu ambavyo vina evidence ya kisayansi. Sasa National Hospital ni taasisi ambayo inafuata modern medicine. Ile nyungu haina ushahidi wowote. Kuiweka kwenye taasisi ya juu kabisa nchini ya modern medicine nadhani sio sawa, kwa sababu hawana evidence yoyote. That's nukta namba moja.
Ndio madaktari tulio nao leo.
Anataka wewe uingie kichwa kichwa udungwe lenyewe. Akichanja mwambie mchanjeni yote yale milioni 1 aliyoletwa, mpeni mwenyewe na watoto wake na familia yake.
Ndio madaktari tulio nao leo kwa mujibu wa mwandishi huyu. We have an entire society that is enslaved to corporations for its well-being. Kwamba tuna ulimwengu leo, jamii nzima ya ulimwengu leo imefungwa katika utumwa mbaya wa makampuni makubwa ya madawa kwa ajili ya faida ya kina nani? Kwa ajili ya faida ya hawa wenye madawa, wenye hayo makampuni. Kwa lugha nyingine ni kwamba makampuni yale makubwa ambayo ni ya kina David Rockefeller yaliamua kushirikiana na madaktari katika kufanya biashara na miili na roho za wanadamu duniani. To help with the transition and change the minds of other doctors and scientists, Rockefeller gave more than $100 million to colleges, hospitals, and founded a philanthropic group called General Education Board, JEB. This is the classic carrot and stick approach. Ili kufanya mabadiliko haya makubwa na kugeuza akili za madaktari pamoja na wanasayansi, Rockefeller walitoa mamilioni ya dola, alitoa dola milioni 100 katika vyuo, mahospitali na kuanzisha bodi iliyohusika na elimu ili kudhibiti hao madaktari, kuangalia hao madaktari na pia kuwaongoza hao madaktari. A pill for an ill became the mantra for modern medicine. Kwa leo tuna madaktari ambao hawajui faida ya tiba asili na njia zingine za tiba za asili zinazoweza kutibu magonjwa mbalimbali.
Magonjwa madogo madogo haya yanaweza yakatoweka. Watu walikuwa wanafikiria labda mtu kiingia huko unaweza ukafa ukafanya nini ukapata matatizo. Hakuna hicho kitu. Kuko vizuri, tunamshukuru Mungu. Hii ni moja ya tiba ambayo ni mbadala ambayo ilikuwa ni ya siku nyingi, lakini watu walikuwa tushaisahau. Ila kwa sasa hivi baada ya corona ndio watu wakakumbuka tena kurudi tulikotoka kule. Kwa hiyo mimi nashukuru, sio kubaya, anaye hofu kuingia huko kuko vizuri.
Na Na njia zingine za tiba za asili madaktari wengi leo hawajui. Hatushangai kwamba hata wakati wa corona ile ambayo tuliita nyungu, ule utaratibu wa kujifukizia ambao Muhimbili kwa ushauri wa baadhi ya wataalamu wazawa wenye nia nzuri kabisa, wenye ufahamu mzuri, waliamua kutumia ile njia ambayo imekuwa ikitumika tangu zamani kutibu magonjwa ya homa kali kama hizi, iwekwe pale Muhimbili kwa ajili ya kufukizia. Baadhi ya madaktari walisema ile
Asante sana. Pointi ya kwanza kuhusu lile linyungu pale Muhimbili, lakini I'm serious about it. Wanasayansi to stick kwenye vitu ambavyo vina evidence ya kisayansi. Sasa National Hospital ni taasisi ambayo inafuata modern medicine. Tuliosoma modern medicine, mna jukumu la kimaadili, mna moral responsibility ya kwenda kuongea na viongozi wa Wizara ya Afya wavunje ile nyungu pale National Hospital kwa sababu inaleta picha mbaya. Lakini tatu, washauri viongozi waanze kuvaa barakoa, waanze kuobserve public health preventive measures ambazo zinatambulika ikiwemo hiyo ya chanjo, ili sasa tuanze kwenda kwenye uelekeo huo sahihi.
Mna lengo la kututia utumwani, mna lengo la kututia utumwani, mnataka kutupanikisha, sio?
Is that it? To keep a hold on us? To keep us dependent?
Nani anayewaambia kwamba ni sahihi kufanya hivi?
Who tells you that this is okay?
Hakuna yeyote.
No, I do.
Nani
Who says it's okay?
I do research.
anayewaambia hivi sahihi? Ninafaa tafiti, nina design, nina survey, sitoi maelekezo ya madawa, sihusiki tunga sera.
I design, I survey, I don't administer meds. I don't make policy.
Sasa ndiyo unaanza kuongea ukweli.
Now you just load the gun.
Oh, Mungu wangu.
God. Look, I was there for the science.
Sikilize, nilikuwa naitumikia science.
We were all there for science.
Wote tulikuwa tukiitumikia science.
We were all there for science.
Wote tulikuwa tukiitumikia science.
Kwa tuna madaktari leo ambao wametengenezwa katika mfumo wa akili ya Rockefeller kwa ajili ya kutetea na kulinda maslahi ya kina Rockefeller. Kwa una daktari leo ambaye anajiita mkemia, unakuta yuko kwenye duka la kugawa dawa, anatoa dawa na kuandika dozi, ila ana Pepsi pembeni, anakunywa Pepsi daktari. Una daktari ambaye anashinda kwenye chumba cha upasuaji anapasua watu, lakini jioni unamkuta yuko baa anakunywa pombe kali na sigara mkononi. Sasa huyo kweli anafahamu afya? Anajua maana ya afya? Huyo anaweza kukushauri wewe juu ya afya? Anajua thamani ya mwili?
Samahani, lakini sikuwa mimi.
I'm sorry, but it wasn't me.
Why am I still taking green pills then?
I don't know. I thought you'd stop.
Why am I asking you anything? But to keep us on a leash, right?
Mna lengo la kututia utumwani, mna lengo la kututia utumwani, mnataka kutupanikisha, sio?
Is that it? To keep a hold on us? To keep us dependent?
Nani anayewaambia kwamba ni sahihi kufanya hivyo?
Who tells you that this is okay?
Hakuna yeyote.
No, I do.
Nani anayewaambia hivi
Who says it's okay?
I do research.
sahihi? Ninafaa tafiti, nina design, nina survey, sitoi maelekezo ya madawa, sihusiki tunga sera.
I design, I survey, I don't administer meds. I don't make policy.
Sasa ndiyo unaanza kuongea ukweli.
Now you just load the gun.
Oh, Mungu wangu.
God. Look, I was there for the science.
Sikilize, nilikuwa naitumikia science.
We were all there for science.
Wote tulikuwa tukiitumikia science.
We were all there for science.
Wote tulikuwa tukiitumikia science.
Anachojua ni mtaala wake na kiapo kile alichokula. Tuna ulimwengu leo ambao una vitu vingi madukani na mitaani vinawekwa mezani vikiwa vimethibitishwa na mamlaka zinazoitwa za kudhibiti ubora wa vyakula na dawa na tiba, lakini umeandikiwa kabisa ya kwamba vina madhara, ila wanavibariki kwamba viende kwa watumiaji. Kwa haishangazi hata kwamba sigara inaweza kumdhuru mtu afya yake, na madaktari wenye jukumu la kusimamia afya za wanadamu kama wangekuwa waungwana, wangepiga kelele zile sigara zisiletwe, kwa sababu hawa wanaovuta kesho watakuja huku hospitali kuja kuleta mrundikano wa wagonjwa wenye mapafu, wagonjwa wenye maini, wagonjwa wenye saratani. Kwa hata lalamiko la madaktari la kusema kwamba tunalemewa na wagonjwa ni unafiki. Huwezi ukaruhusu vitu ambavyo vina madhara kama soda, kama sigara, kama pombe zinywewe na watu, alafu wanapata magonjwa wanakuja kwenu mnasema kwamba tunalemewa. Mungezuia kwanza, mngeshauri serikali ziondoe vile vitu. Kwa tuna madaktari leo ambao wametengenezwa katika mfumo wa akili ya Rockefeller kwa ajili ya kutetea na kulinda maslahi ya kina Rockefeller.
Na kuna uwezekano mkubwa hata kwenye suala hili la corona tukapewa grant kwamba ni salama, lakini nyuma yake kukawa kuna biashara nyingine mbaya zaidi. Sasa tunapaswa kuwa na tahadhari, hasa tunapoona baadhi ya madaktari humo katika mifumo hii wanasema hapana jamani, hiki sio. Ndio maana watu wengi sana lazima waogope.
Together for one solid purpose, and that was to support freedom of choice and bodily autonomy.
Medical freedom has been hijacked by hospitals, by insurance companies, by the government, and by big pharma.
Uhuru wa tiba umetekwa nyara na mahospitali na mashirika ya bima na serikali na makampuni ya dawa Big Pharma. Sasa ni wakati wa kuamka.
Now is the time to stand up. Don't let other people decide what goes in your body, and certainly don't let other people decide what goes in your children's bodies.
Usiache watu wengine ndio wakuamulie kitu gani kinachoingia mwilini mwako na katika miili ya watoto wako.
Hii mitaala inaweza kutengeneza watu kwa ajili ya kulinda maslahi ya na Rockefeller, lakini kama ilivyokuwa elimu ya kikoloni, hii pia ni elimu ya kikoloni, lakini inaweza kuzalisha watu ambao wako kinyume na ile elimu. Baada wale watakaoona madhara katika ile elimu wanaweza kusema kwamba hapana.
I am absolutely exhausted about hearing about vaccinated and unvaccinated. There's only one category you need to care about. It's untreated versus treated. Stop with the vaccination.
We have Dr. Pierre Kory. Those of you that know him, you better buckle your seatbelt.
We are fighting against Big Pharma. We are fighting against Big Pharma. We are fighting against Big Pharma. They have controlled and captured our health agencies. Every single policy that they have issued out of those agencies the entire pandemic was written by the pharmaceutical industry. They are killing us with censorship and propaganda. They are manipulating the minds of millions. Most of the healthcare system, many of my fellow physicians are completely brainwashed into believing that there is no treatment. Many of my fellow physicians are completely brainwashed into believing that there is no treatment. Many of my fellow physicians are completely brainwashed into believing that there is no treatment. We are tired. I can't keep doing this. Any further deaths are going to be needless deaths, and I cannot be traumatized by that.
Siwezi kujihatarisha mimi kwa jambo kama hilo.
This is corruption.
Hii ni rushwa. Kwa wazi kabisa, hii ni rushwa.
Plain and simple. It's corruption.
Hatuwezi kuunga mkono udikteta wa kitabibu.
Enough with the medical tyranny. Live free or die has never meant more to me than it does now.
Kuishi huru au kufa hakujawahi kuwa na maana isipokuwa sasa. Lazima kuishi kwa uhuru, vinginevyo ni bora tufe.
We must live free or we will die.
Nikaona goja nitumie hii knowledge walionipa wao. Nikaanza kupima vifaa mbalimbali. Nikapima papai, nikalikuta nalo lina corona. Nikampima kware, nikamkuta naye ana corona. Nikasema huu ni mchezo mchafu wa kuliangamiza taifa na dunia, ni mchezo wa shetani.
Haya, hapa tuna bwana huyu ni mwanasayansi mkubwa sana, alitoa wito kwa WHO.
Dear colleagues at the WHO, my name is Geert Vanden Bossche. My background is veterinary medicine. I'm a certified expert in microbiology and infectious diseases. I have a PhD in virology, and I have a long-standing career in human vaccinology. I'm urging you to immediately open the scientific debate on how human interventions in the COVID-19 pandemic are currently driving viral immune escape. I'm urging you to invite me for a scientific hearing open to the public and to scientists all over the world on this very topic. Ignoring or denying the impact of stringent infection prevention measures combined with mass vaccination using prophylactic vaccines is a colossal blunder. Please do listen to my cry of distress, and let's first and foremost deliberate on a scientifically justified strategy to mitigate the tsunami of morbidity and lethality that is now threatening us. And let's meanwhile Devise a strategy to eradicate the steadily emerging highly infectious variants. On behalf of humanity, I sincerely thank you for considering my call.
Huyu ni muhusika moja kwa moja mambo ya chanjo. Alitoa wito kwa WHO akawaambia, jamani, hicho mnachofanya sio, tukae chini tuzungumze, tuangalie ili jambo linalofanyika linaweza kuleta shida kubwa duniani. WHO wakusikiliza. Sasa ipo sayansi kubwa itatuambia. Tuna elimu ya kikoloni ambayo ililetwa kwa ajili ya kuzalisha watu wa kusaidia serikali ya kikoloni, lakini hiyo hiyo ilitumika kupinga harakati za ukoloni na kuleta uhuru. Wapo madaktari wazuri na waungwana kabisa ambao hata mahospitalini mwetu humu ukienda wanakushauri kwamba msitumie sana hizi dawa, uzitumie pale ambapo umelazimika, yani ziwe ni kwa dharura. Kwa sababu gani? Sio nzuri. Kwa sababu gani? Zina madhara. Na utakumbuka kweli, ni tunaweza kurudi nyuma tukakumbuka kwamba mwanzoni jina iliyokuwa inatumika kwenye maduka yanayouza hizi tiba ilikuwa inaitwa duka la madawa. Miaka hiyo jina iliyokuwa inatumika ni duka la madawa, na kama walikuwa wamekosea basi wale waliokuwa wanawajibika nao walikuwa na tatizo. Ila kama utakumbuka jina iliyokuwa inatumika awali ni duka la madawa, jina duka la madawa. Kwa nini waliita madawa? Ni kwa sababu dawa zile ni kemikali sawasawa na madawa mengine yale ambayo yanazuru mwili kama madawa ya kulevya, kokeni na heroin na bangi. Baada ya hapo jina likabadilika, wakasema duka la dawa za binadamu. Sijajua kulikuwa na makosa gani kwenye ile sentensi ya kwanza, hawakutuambia. Ile sentensi ndio ilikuwa na makosa au makosa yalikuwa kwa wale walioileta ile sentensi. Wakaita, wakabadili jina likaitwa sasa duka la dawa za binadamu. Kumbe mwanzoni dawa za binadamu zilikuwepo, ilikuwa si halali kuandika hii kwamba ndio dawa za binadamu, ila kadri zilivyohamasishwa watu wakazizoea, sasa ikaonekana sasa ni sawa zikiwa dawa za binadamu, zikaitwa dawa za binadamu.
For an ill became the mindset of American medicine.
Kutoka hapo jina limeenda mbali, sasa imekuwa duka la dawa muhimu. Sasa imekuwa ni dawa muhimu za binadamu. Kwa kadri tunavyoendelea, imefikia kiwango sasa sio dawa muhimu tu, imekuwa ni dawa za lazima za binadamu. Maana hii sasa chanjo hii ni dawa ya lazima. Kwa tunaweza kuhitimisha kwamba lengo la kututoa kule kwenye tiba asili, lengo lao ilikuwa ni hapa walipotufikisha, kuzifanya hizi dawa ziwe za lazima. Itafikia point sasa unaweza kufungwa jela. Ndio hapa sasa tulipo sasa. Sasa huyu Rockefeller ni nani? Hatuwezi kuifahamu chanjo bila kufahamu msingi wa tiba tulizo nazo, na msingi wa tiba tumeufahamu ya kwamba umetoka kwa David Rockefeller.
Against Big Pharma. They have controlled and captured our health agencies. Every single policy that they have issued out of those agencies the entire pandemic was written by the pharmaceutical industry.
Tukifahamu David Rockefeller ni nani, tunaweza kufahamu chanjo hii uzuri au ubaya wake. Ipo sayansi kubwa, karibu tuweze kuendelea.
As the sun gently sets, we will ever treasure these moments we've kept and live with the hope and long for the day when we see our Savior and we hear him say, "Come unto me and take hold of my hand, and let me lead you to the promised land. Come unto me, for I have brought you peace, and together we will worship throughout eternity. Throughout eternity. Throughout eternity.